Hii hapa, tukutane kwenye comment, sikiza kwa umakini.
Lango la baraka, sema amen. Nimesema utajiri sio fedha, utajiri ni akili na umaskini ni akili. Hatutaki fedha, tunataka akili za ahadi za Mungu. Hatutaki magari, tunahitaji ufahamu kwanza, kwa sababu akili ndo inapanga bajeti, sio fedha zinapanga bajeti. Tunachora ramani kabla hatuna hela, sema amen. Fedha zikiingia zinatumbukia penye ramani. Hawajanielewa nachoongea hawa hapa. Hatufanyi mipango kwa kutumia vitu, hapana. Tuna arrange ya kichwa. Mbeba maono hafi kwa sababu anayakimbilia maono yake. Kwa nini? Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 29 mstari wa 19 pale.
Mbeba maono hafi, na watu pasipo maono huangamia. Inawezekana we ni miongoni mwa watu ambao mnataka kuwa na hela, lakini hauna mpango wowote, hauna future yoyote. Ili unataka kuwa na hela na unamwomba Mungu kila siku, Bwana nibariki, Bwana nibariki, naomba hela. Mungu kila kiwaza haoni future. Biblia inasema mmeomba vibaya ndio maana hamjapata. Tia comment kama umemwelewa mtumishi alichosema.